Tulishasema hapo awali kwamba moja kati ya lengo letu sisi TANESCO ni kwenda kuanza kufunga mita janja. Mita janja ndio zitawezesha wewe uweze kuingiza umeme ukiwa sio lazima uwe nyumbani kwako kuingiza umeme. Kwa hiyo tukaanza tathmini ya kuhama mfumo kutoka mfumo wa sasa kwenda mita janja. Na matokeo ya tathmini hayo yametoka. Na hivi tunavyoongea tayari ziko mita janja ambazo tunazijaribu kwa maana ya proof of concept au test, na zinafanya kazi. Changamoto tuliyoipata ni kwamba gharama ya mita janja ni kubwa sana, moja. Mbili, mita janja ili zifanye kazi lazima ziongee na sisi kwa maana ya communication channel kutoka kwenye mita kuja kwetu, ili hiyo uweze kuingiza remote ambayo inakuja na gharama pia kubwa. Sasa tunachokifanya sasa hivi watu wetu wamegundua njia nyingine mbadala, kwa sababu sisi tuna waya zetu za umeme na tumefika kwenye nyumba yako. Kwa hiyo soon hapa tutawahusisha wale wakandarasi wa mita za sasa hivi kuangalia kama tunaweza kwenda kwenye mita janja, lakini sio kwa kutumia gharama kubwa, ila kwa kutumia optical fiber, kwa kutumia nyaya zetu za umeme, ili mteja yule wa mwisho asiwe na gharama kubwa za kulipa. Kama unavyofahamu, ukiongeza gharama hata mafanikio ya hiyo mita janja hayatokuwepo. Kwa hiyo ni matumaini yetu ndani ya miezi 6 tutaweza kuwa tumekamilisha hizo mbinu mpya na kuanza ku roll out mita janja. Kwa hiyo kuna utaalamu kidogo, kuna mambo complicated ya communication ya kitaalam ambayo yanabidi yatatuliwe. Kwa sababu ili ile mita iongee ni lazima either utumie SIM card. Kwa hiyo ukitumia SIM card lazima ununue bando, bando lazima ulipie. Kwa hiyo nani analipa ile hela ya bando? Analipa mteja au analipa TANESCO? Kwa hiyo tukitumia waya optical fiber it means tutakuwa tunatumia waya wetu, itakuwa haitumii gharama. Bei ya mita ya kawaida sasa hivi serikali inaweka ruzuku kwa sababu ni kubwa. Ukinunua mita janja kwa sababu inakuja na ujanja wake, bei yake ni kubwa. Kwa hiyo inabidi tushindanishe wakandarasi zaidi ili tupate bei rahisi, ambao kuna dalili zinaonekana, kuna ambao wanasema wanaweza kufanya. Kwa hayo yote in 6 months hivi tutakuwa tumeyamaliza, miezi 6, then tutaanza kufanya jambo hilo. Kwa tatizo sio teknolojia, wala tatizo sio haliwezekani. Tatizo ni gharama na nani atazichukua hizo gharama.